Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Leo basi katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Methali tunakutana na mwandishi akiomba ombi nyofu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba asimfanye tajiri sana ili basi asije akamsahau Mungu na kushindwa kuona ukuu wa Mungu, au asimfanye maskini kiasi cha kuja kuwa mwizi. Hii tunaisema kwa Kiingereza, this is the prayer of balance, sala ya kiasi, kwamba ye Mungu, naomba usinifanye nikawa maskini sana nikaiba, wala usinifanye tajiri sana nikawa mtu ambaye ni wa majivuno. Utajiri hutufanya tuzidishe majivuno na kuona kwamba Mungu hahitajiki katika maisha yetu. Tunakosa hamu ya kusali na kutokuona umuhimu wa kuanguka magotini kwa Mwenyezi Mungu na kujinyenyekesha mbele yake. Hii ni kinyume na hali ya mwanadamu. Mwanadamu siku zote ameumbwa awe magotini mwa Mungu, aweze kupata baraka, chote neema kutoka kwa Mungu. Mwanadamu ameumbwa kiumbe maskini mbele yake. Ni lazima tuanguke kila siku magotini mwake, tuache kiburi chetu, tuwe makini na vile vitu ambavyo tunavipata, pengine vipesa fulani Mungu anakujalia visije vikakupa kiburi vikakufanya ukashindwa kumcha Mungu na kufikiri kwamba sisi tuna nguvu sana, kumbe hatuna kitu, sisi ni dhaifu, hatuna lolote. Hatima ya mwanadamu kweli ni kuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu. Siku zote jitahidi hili lisikupite. Alafu pia kwa upande mwingine, umaskini hasa kwa aliyekosa moyo wa kuridhika hutufanya tuhangaike kila wakati tukitafuta chakula kwa ajili ya kujaza matumbo yetu. Hata kwa wakati mwingine tunadiriki kuiba ili tu tuweze kupata kitu. Umaskini hutufanya tuibe hata muda wa sala. Tunamuibia Mungu hata Jumapili yake na kwenda kulima shambani au hata kufanya biashara siku za Jumapili kabla hata kwenda kanisani. Na hapa kwa wengi tumekamatwa tayari, tumekamatika kweli. Wapo wengi yani wapo kanisani lakini hata muda hawasali, yani wanawaza biashara yangu nitafanya hivi na hivi, tunaona ndio siku ya kuuza yani. Kweli tumeshamuibia Mungu sana muda wake. Sisi nasi basi yawezekana tukawa watu wenye vipaji mbalimbali, pengine vipaji hivi tumevitumia kujitukuza sisi na kujinyanyua sisi. Lazima tuhakikishe kwamba vipaji hivi vinamletea Mungu utukufu na sifa. Mara nyingi vimekuwa sehemu ya Mungu kudharauliwa. Sisi tuvitumie kumpatia Mungu utukufu na sifa. Sije ukatumia vipaji hivi kuiba sifa za Mungu, badala yake vitumie vipaji vyako kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu zaidi. Katika somo la Injili, Yesu anawapatia wale mitume wake uwezo juu ya pepo wachafu na vitu vyote ambavyo vitafanya utume wao usiende vizuri, na hasa pepo wachafu. Hapa ndugu zangu, Mungu au Yesu anatudhihirisha kwamba sisi binadamu ametupatia mamlaka. Changamoto iliyopo siku hizi ni watu kutokujiamini, watu kutokuamini kwamba sala wanazosali zina nguvu, Ekaristi unayoipokea ina nguvu. Yesu ambaye amekuita amekupa uwezo. Hii ipo, watu wengi wana hofu sana na kuomba leo, ikiwa ni padri, ikiwa ni muumini, ikiwa ni yeyote yule, tambua umepewa uwezo, una mamlaka ya kimungu ndani yako. Tumia uwezo huo kwa kusali, tumia uwezo huo kumkwepa shetani, tumia uwezo huo kumfukuza muovu shetani. Acha mtu akutishio tishio na uchawi, watu wanakuambia atakuloga, unatetemeka hivi kana kwamba Yesu hayupo na wewe, kana kwamba Ekaristi unaipokea hujui kwamba ni Yesu mwenyewe, ni yeye. Lazima huu ndio mwili wangu, wana wakumbusha daima, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu, ni yeye. Na Mungu ameongea, Mungu hasemi uongo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuwe watu wa imani, tujue ni wabatizwa, tulipakwa mafuta, tukafanywa makuhani, manabii na wafalme. Tuna nguvu ya kimungu ndani yetu ya kumpinga shetani na kumpeleka mbali nasi. Tuwe na imani, acha kuwa na mashaka, amini hivyo na Yesu yupo na wewe. Hivyo ndugu zangu, shetani anatushinda wengi kwa sababu ya woga na uvivu. Hatusali, pengine tupo tupo tu. Tunasali Salamu Maria moja, tumeshachoka, tumeshaanza kusinzia. Kwa kweli hapana. Lazima tuwe watu wa sala, tuwe watu wa kujiamini na kujua kabisa Yesu aliye ndani yetu, Roho Mtakatifu tuliyompokea kwa njia ya ubatizo na njia ya kipaimara, anafanya kazi, ana nguvu. Ndiye huyu Roho huyu huyu, ndiye Yesu huyu huyu aliyewatoa pepo wachafu na kuwafukuzia mbali. Tuamini yeye ana nguvu.
Tujitahidi basi ndugu zangu, tuondoe hofu. Yesu amewapa hawa mitume uwezo, na sisi tupo chini ya mitume. Tunawafuata mitume hawa. Uwezo ule ule aliopewa mitume tumepewa na sisi. Tujiamini na tusali tukiwa na imani kwamba Yesu yupo na sisi na hakuna chochote kitakachotugusa. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukutunza na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.